Karibuni katika mrejesho mwingine kuhusu hali ya korona nchini Tanzania. Katika takriban wiki mbili hivi nimekuwa nikiwaletea taarifa mbalimbali ninazozipokea kutoka huko nyumbani kuhusiana na suala la korona. Hata hivyo, ni muhimu kutahadharisha kwamba taarifa hizi ninazikusanya na kuzipata kutoka kwa watu binafsi, kwa sababu msimamo wa serikali ya Tanzania ni kwamba hakuna korona. Kwa mara ya mwisho serikali ya Tanzania kutoa taarifa kuhusiana na janga la korona ilikuwa ni mwezi Mei mwaka 2020. Kwa hiyo kwa zaidi ya miezi 8 hivi serikali ya Tanzania haijaongea lolote kuhusiana na janga la korona, japo janga hili limekuwa likiendelea kusumbua sehemu mbalimbali duniani. Sasa nini tunachofahamu hadi muda huu? Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba maambukizi ya korona sio tu yamekuwa makuu, yani idadi ya maambukizi inakuwa nchini Tanzania, lakini pia idadi ya vifo inaelezwa kuwa ni kubwa pia. Lakini kama nilivyosema kwamba msimamo wa serikali ya Magufuli ni kwamba hakuna korona, kwamba serikali hiyo kwa jitihada zake na kwa nguvu za Mungu ililishinda janga hilo. Hayo ndio maelezo ya serikali hiyo. Majuzi hapa zilipatikana taarifa katika shule moja huko Moshi kwamba kuna wanafunzi angalau wawili ambao mmoja alikuwa imethibitika kwamba ana korona, mwingine alikuwa anaonyesha dalili hizo, lakini siku moja baadaye serikali ikatoa tamko kali kupitia meya wa mji wa Moshi kwamba taarifa hizo sio sahihi, mwenye mamlaka ya kutoa taarifa ni waziri mkuu, na baadaye uongozi wa serikali ukaenda katika shule hiyo, na katika kitu kinachotafsiriwa kwa ni amri ya serikali ikabidi shule hiyo iombe radhi kwa taarifa, kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Lakini ukweli una tabia moja kwamba hata ukiulazimisha uwe uongo unabaki kuwa ukweli. Ukweli ni kwamba tatizo hilo sio tu lilikuwepo, lakini limetapakaa zaidi ya hiyo hao wanafunzi wawili, kuna wanafunzi wengine kadhaa ambao walikuwa wamekumbwa na tatizo hilo. Lakini ndio hivyo serikali imeamua, na serikali ndio yenye mamlaka ya mwisho. Ikisema usiseme kitu fulani, watu hawawezi kusema. Wewe haliko hivi. Sasa moja ya matatizo yanayoikabili Tanzania yetu hivi sasa ni ukweli. Na kama unavyosema kuhusu korona, kinachofichwa ni ukweli. Lakini pia mtu anapoongea ukweli kuhusu lolote kuhusiana na Tanzania, anaangaliwa mtu huyo wasifu wake ukoje. Sasa kwa sisi ambao pengine tuko nje ya Tanzania au tumekuwa tukijibidiisha kuwafahamisha Watanzania yale ambayo serikali haitaki wananchi wayafahamu, ni rahisi mtu kujenga taswira kusema oh, wewe umetumwa na mabeberu kuichafua Tanzania yetu, kama ambavyo taarifa zilizotolewa na hiyo shule kuhusiana na swala la wanafunzi kupatwa na korona. Reaction ya moja ya viongozi wa serikali ni kwamba hii ni vita ya kiuchumi, kwamba mji wa Moshi ni wa kiuchumi, kwa hiyo shule hiyo inatumiwa na mabeberu, na kwa sababu ni shule ya kimataifa, kwa hiyo shule hiyo inatumiwa na mabeberu kufanya vita ya kiuchumi dhidi ya Tanzania, kwamba Moshi ionekane na korona, watalii waogope kwenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni porojo porojo fulani zinazofanywa na serikali katika kuficha ukweli. Kwa hiyo ukweli umekuwa ni adui. Sasa katika mazingira kama haya ni rahisi, na Mataga amekuwa akisema hii, kila tunapojitokeza wengine kusema kwamba jamani, hali ya korona iko hivi, kuna hizo hisia kwamba oh, labda nyie ni wapinzani wa serikali, mnataka kuichafua nchi yetu, mmetumwa na mabeberu. Lakini kwa mtu kama mimi, kwa sababu niko Uingereza, ni rahisi watu kusema oh, mbona uko Uingereza hali iko mbaya, labda wewe unaiombea mabaya nchi yetu na vitu kama hivyo, kwa sababu kweli hali hapa ni mbaya. Kwa wastani idadi ya vifo kwa siku ni zaidi ya vifo, ni takriban vifo 1500 kwa mujibu wa takwimu za jana. Hadi jana, kufikia jana, idadi ya maambukizi ni takriban watu 60,000 kwa siku, na idadi ya vifo kwa ujumla toka janga hili lilipotangazwa takriban mwezi Machi mwaka jana ni zaidi ya watu 100,000. Lakini kitu kimoja kuhusu wao wenzetu ni wakweli, wanaeleza takwimu ziko wazi, kila jioni wana update kuweka mtandaoni kwenye tovuti ya serikali kuhusu maambukizi mapya, kuhusu vifo, kuhusu watu waliopatiwa chanjo na taarifa kama hizo. Kadhalika kwa sasa kila jioni waziri mkuu pamoja na wataalamu wa tiba, madaktari wa serikali wanafanya press conference kuwafahamisha Waingereza nini kinachoendelea. Kwa hiyo kumekuwa na uwazi katika kuelezea nini kinachofanyika, na hii inawasaidia wananchi kujua na pia inasaidia watu kuchukua tahadhari za muhimu kwa ajili, kwa sababu ugonjwa huu si swala la kujikinga wewe mwenyewe tu, pia kuwakinga wengine. Hilo ni la muhimu sana. Hujikingi tu unapovaa barakoa, hujikingi wewe, bali unawakinga wenzio kwa kupunguza maambukizi. Sasa asubuhi nilikuwa naongea na daktari mmoja Rafiki yangu alikuwa hajisikii vizuri, kwa hiyo nikamwambia kwa nini usiende kupata tiba? Yeye hayuko Dar. Akaniambia tatizo la Dar ni la kwenda kupata kipimo, sio tiba. Yaani nilimwambia kwa nini usiende kupima kujua kama hali ikoje, kwa sababu alikuwa anahisi kwa dalili kama za corona. Akaniambia kuna changamoto kubwa tatu. Ya kwanza, kipimo kinapatikana sehemu moja tu Dar. Kwa hiyo mimi nikitoka mkoani mpaka kufika Dar, kama kweli nina corona, maana hapo njiani nitakuwa nishaambukiza watu. Na haiwezekani nchi yenye watu zaidi ya takriban milioni 60 iwe na sehemu moja tu ya kupima corona. Hii ni dharau dhidi ya afya za Watanzania. Sawa. Lakini changamoto ya pili ni kwamba gharama ya kipimo ni $100. Sasa kwa kufanya mahesabu ya exchange rates za leo, $100 ni takriban shilingi 230,000. Hivi katika mazingira haya, tarehe hizi 20 na kitu, mwisho wa mwezi unakaribia lakini ndo haujafika, Mtanzania wa kawaida anapata wapi shilingi 230,000 za kwenda kupima corona? Nakumbuka kwamba kipimo hicho kiko sehemu moja tu, Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu anatoka Tandahimba, anatoka huko Nangurukuru au Tanganyika Masagati, gharama ya kufika Dar pengine ni zaidi ya hiyo 100,000. Halafu tena atapata 230,000, kwa hiyo kama takriban shilingi 400,000 kwa ajili ya kupata kipimo, na hajajua kama hapo ana maradhi au vipi. Lakini pia hapo njiani ya safari atakuwa ameambukiza watu mbalimbali. Lakini pia kwa mujibu wa maelezo, changamoto ya tatu kwa mujibu wa maelezo ya daktari ni kwamba kuna maelezo yasiyo rasmi yaliyotolewa na serikali kwa madaktari kwamba mtu akikutwa na korona asipewe majibu au majibu yatakayotolewa yaonyeshe kwamba ni negative, yani hana maambukizi. Kwa hiyo kimsingi serikali inaficha ukweli hata pale ambapo watu wana matatizo. Nilisoma makala moja ya dada yule mwanaharakati Maria Sarungi jana, makala moja nzuri sana inaelezea hali halisi jinsi ilivyo. Kwa kweli inasikitisha, hali ni mbaya. Kama serikali kwa makusudi inataka kuona Watanzania wanakufa kwa, yani ni kama mauaji ya kimbari, kwa sababu kama huchukui hatari za kuzuia mauaji, ya kuzuia vifo, ni unachangia uwepo wa hivyo vifo. Kwa hiyo changamoto ya tatu ni hiyo ya kusema kwamba matokeo ya vipimo hata kama ni mabaya, basi watu wasiambiwe. Kwa kweli inasikitisha sana. Hili ni swala linalosikitisha, linavunja moyo, lakini sasa ndio nimeelewa kwa nini serikali ilisema kwamba gharama ya vipimo ni shilingi 100,000, kwa sababu inawa discourage watu wengi kwenda kupata vipimo. Shilingi 100,000 ni dola 100,000 ni sawa na shilingi 230,000. Ni watu wangapi wana uwezo wa kupata hiyo shilingi 230,000 kwa kipimo ambacho huna uhakika nacho? Sasa nihitimishe makala hii, samahani kidogo imekuwa ndefu. Nihitimishe kwa kuwatahadharisha Watanzania wenzangu, ni muhimu kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu, na kingine cha muhimu zaidi ya kuwatahadharisha kwamba imethibitika, japo serikali haijatamka rasmi, kwamba hii wimbi hili la pili la korona nchini Tanzania linatokana na aina ya virusi vipya vya korona ambavyo vimepatikana Afrika ya Kusini, ambavyo ni hatari, vinasambaa kwa kasi zaidi na vina athari kubwa zaidi ya vile vya awamu ya kwanza, kwa mujibu wa maelezo yaliyopatikana. Na hii nimewauliza madaktari mbalimbali, wanasema kwa taarifa tulizokuwa nazo, hii aina ya virusi vinavyoisumbua Tanzania sasa hivi ni hiyo ya Afrika Kusini. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwasihi Watanzania wenzangu kuchukua tahadhari, lakini pia kuwakinga wenzetu katika makundi hatarishi, watu wenye maradhi, wazee na watu ambao kwa kweli wanahitaji usimamizi wa jamii. Basi mimi kila nitakapopata taarifa mpya nitawafahamisha. Asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.